Nenda bana. Oya wewe sikiliza.
Simwache.
Nimekuvumilia ujue.
Siwacha na twanke hii mtu.
Nenda nje.
Tafadhali bro, that's not the way.
Mimi nimekuruhusu unaletea takataka kwangu.
Soma nifanya
Bro.
Give me oh, nitakuzingua.
Achana nayo, achana nayo, achana nayo, achana nayo, achana nayo, achana nayo.
Nitakuzingua. Nitakuzingua. Hebu achia, nitakuzingua.
No, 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 achana nayo.
Kidogo tu tuangalie.
Like 2 years you are cheating on me, right?
So mimi naweza nikaamini vipi kwamba uko ulikokuwa hujanicheat? Hey, don't touch please.
Afya, kimapato nini. Halafu mwanamume mwingine anatokea kando, ati sasa ndiye anakula pesa ya huyo mrembo. Anajua hii kama mwanaume kweli inauma sana. Unasikia bibi yako anatumianga mtu pesa. Unajua inauma sana bana.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo mtanisamehe kidogo maana naoma, lakini bado kazi lazima nipige, lazima nipambane hivyo hivyo bwana. Nisipofanya nani atafanya? Na nisipowaburudisha nani atawaburudisha? Nisipowaletea uondo nani atawaletea kama si mimi Lamonike mwenyewe. Anyway, leo niko na shaymaster na jamaa mwingine hapa anaitwa Lenana. Mimi mwenyewe niliwaambia kuna nitajitahidi na nifanye kila jitihada nione kabisa kila kitu kiko fresh barida na kila kitu ambacho kinahitajika kiwe kinakuwa hivyo. So leo nataka nipige story moja mbili tatu na Lenana na pamoja na mtu mbadi shaymaster nione inakuwaje. Ni aje bro?
Kama kawa vipi bwana?
Fresh tu bro, nashukuru.
Vipi tena leo kuna nini mwanangu? Maana nikajua ashaisha yale mambo, naona tena umekuja tena. Inakuwaje? Kwema.
Kwema tu bro. Okay, unajua kuna vitu vingi vinaendelea na mimi mwenyewe bado nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuja mpaka huku kwako juu kabisa ni tupige story because unajua ni kitu cha muhimu sana. Nikuulize bro, kwani siku hizi hauishi kwa Milly?
Mimi nina vitu vyangu na maisha yangu, kiacha watu, mimi nina maisha yangu bro. Mimi niko vizuri. Of course, no. Ndio maana watu unaweza ukanichukulia tu baridi baridi, lakini ndio hivyo. Yeah.
So Mitcheal, yani not Mitcheal, Milly, unamaanisha Milly mko pamoja?
Niko naye. Niko naye. Niko naye, yupo kwake, nipo kwangu. Nikitaka kwenda kwake muda wote, akitaka kuja kwangu muda wote. Yeah.
Okay, so leo nimekuja na anaitwa Lenana huyu, nadhani hujamjua lakini ni vizuri nikufahamisha anaitwa Lenana. Na Lenana kuna vitu ambavyo anahitaji kujua kutoka kwako na kuna vitu ambavyo anahitaji kusema, kukwambia. So sijui kama utampa nafasi ya kuongeleshe.
Kwa sababu umekuja na umekuja naye, so nataka nimsikilize ni nani, ama ni mfanyakazi ama niko, sijajua ni nini. Na pia mimi hapa kwangu sihitaji mfanyakazi, so ila karibuni tu.
Bas. Sema. Wewe nikuuliza aje? Wewe unaweza afford pesa ya kulipa Maasai? Unasema umeleta mfanyi. Unajua gwinye hii mtu iko na madharau sana hii. Wewe najua nimekusoma sana. Na kule kukufuata na nimekufuata mpaka nimefika hapa. Ni venye tu ni heshima ya hii kijana. Lakini bure. Wewe sasa tungekuwa tunaongelea story nyingine different ya kukupeleka huko la upata Langata. Siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya. Mbona nikwambie uongo?
Unataka nini yani? Yaani sijakuelewa. Anzia mwanzo kwamba wewe ni nani, nini na nini na umefuata nini kwangu hivi na hivi. Cause nimeheshimu huyu kuja kwako, kwa nataka nikusikilize unataka kitu gani?
Wewe nikueleza aje? Kusema ukweli. Waje kujifanya ujue ile kitu manalata hapa. Ile mtoto ilikuwa na kutumianga pesa ikikuwa ng'ambo ni nani? Eh? Ile msichana ilikuwa na kutumianga pesa ikikuwa huko majuu. Ulikuwa unajua na bibi ya mtu ama ulikuwa nakula tu hizo pesa ukijua ni ya nani?
Sasa unyoshe maelezo. Ongea kama mwanaume.
Okay, kitu ambacho namaanisha ni anaitwa Lenana na Lenana ni mpenzi wa Mitcheal. Mitcheal ni mtu ambaye walikuwa pamoja sana na wako na mtoto pamoja. Na unajua kama Mitcheal alikuwa na mtoto?
Najulia wapi mimi?
So in short, yani Mitcheal imekaa naye kwenye mahusiano na hujui kama ana mtoto.
Hajai niambia. Hajaisema.
Okay, Lenana kitu ambacho anahitaji sasa anasema inakuwaje sasa unamdate mwanamke ambaye ni mpenzi wake? Kitu ndio hicho sasa anamaanisha.
Yaani mimi na date na mpenzi wake. Kwani yeye mpenzi wake hapo?
Na unaongea tu unasema una unajua hii mtu bana, si unipa nafasi kidogo. Nifanya ile kitu manaleta hapa. Imagine anapanua mdomo. Hii mbusi inapanua mdomo hapa anasema ati na date. Na najua anateta na bibi ya wenyewe. Na najua
Sikiliza wewe Masai. Sikiliza wewe Maasai. Sikiliza tena tena unisikilize vizuri. Usilete hapa ukataka kuongea bwa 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 zako, ukataka kuongea vitu unavyovijua wewe.
Huyo mtu unayemsema alikuwa huko sawa. Ni mtu wangu na nilikuwa naye. Sijui unanielewa vizuri? Kwa masuala ya kunipigia pigia kelele mara sijui ilikuwa hivi ilikuwa hivi, mimi sikuelewi. Unanielewa vizuri? Kama nilikuwa na date naye sikudate na wewe. Kwa hiyo unasemaje?
Unanipandisha mori.
Unataka kusemaje?
Unanipandisha mori. Na sasa nikisema nibadilishe sura kidogo, niweke sura ya kisimpa simpa sasa.
Na hata kama nimetumiwa pesa, wewe kwa nini kukutumia wewe? Na wewe ulikuwa wapi? Mimi sikujui.
Unajua wewe wakati huyu mtoto alitoka hapa kwenda majuu, we inaonekana kuna mali ulikuwa unapanya, ujue maendano ya huyu msichana na anajua ni bibi ya wenyewe. Ndio wakati amefika huko majuu, wanaanza kudanganya hata, oh, nitumia pesa kidogo, sijafanya nini. Hata mimi mwenyewe ukiangalia kiatu wenyewe ya mataruka, lakini sijatumia hata shilingi. Lakini wewe mwenyewe na hii ng'ombe yako,
Una akili. Unatakiwa utumie akili, wewe ni mwanaume.
unatumiwa pesa ya Lenana. Na mwenyewe ujue nilifanya maneno gani ndio mtoto aende huko. Unajua tuligombana sana.
Okay, niulize.
Mimi najulia wapi sasa? Yananihusu nini ya kwako wewe?
Okay, unajua okay, Lenana.
Yananihusu nini mimi?
So ni kitu gani ambacho labda unahitaji kabisa? Unajua tunapiga story mingi na mimi mwenyewe siwaelewi kitu ambacho umekuja kutafuta na ni kitu gani ambacho unahitaji shaymaster akwambie, because pia unajua tukigombana, tukikorofishana, tukifanya hivi na vile, sidhani kama inawezekana.
Sasa hapo ndo naanza kuzungumza.
Halo? Kidogo kuna mazungumzo na watu hapa kidogo. Niko juu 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 kabisa eh. Na hapo.
Okay, wacha sasa tuweke maneno kisawa. Mimi la kitu mafanya nikatafuta hii ng'ombe hii.
Alafu sikiliza, sikiliza. Heshima ifuate mkondo wake. Mimi si ng'ombe.
Unajua we na ng'ombe na gunia ni kitu moja, ni kitu moja.
Mimi yani unatakiwa uwe na heshima ujue bro.
Kama kuna mtu unafaa kwanza uheshimu ni Lenana, sababu unaona kijana ndiye amefanya na amekuwa na utulivu. Lakini bure sasa hii tungekuwa tunatangaza sasa hii kipo iliyotokea mahali.
Kifo gani bro? Okay, mimi
Sasa kipo angekuwa matokea mahali sasa hii tungekuwa tunaita ambulance.
okay.
Sasa mimi kitu imenileta kwa hii ng'ombe na kwamba ile kitu imenileta hapa.
Anadharau ujue mimi nitamharibu. Afu yupo kwangu ujue ananiletea dharau ujue.
Okay, kitu ambacho umekuleza nini Lenana? Because wewe mwenyewe uliniambia unataka kukutana na shaymaster, mimi mwenyewe nimejitahidi, nimefanya kile kitu ambacho kinafaa, ndio hiyo hapa sasa unajua.
Mimi
So sielewi yani.
hasa mimi wacha sasa niongee kama ndume, sasa ya upande wa Kajiado. Mimi kitu imenileta kwa hii mtu na kwamba ile pesa yote ilikuwa inatumiwa na bibi yangu. Kama nataka heshima endelea kudumu, ile pesa ulitumia yote weka hapa. Na mimi nijipange sababu niko na shida hapa sasa. Unaelewa?
Na unaonekana kweli una shida na pesa.
Sababu unajua mtoto wangu sasa hii anafaa ingie play group. Na hiyo pesa nataka kushughulikia. Sasa wewe kama unajua nilikula pesa ya bibi ya Maasai, twanga pesa hapo chini. Alafu sasa hapo ndio tunaweza ongea kama ndume mbili.
Sikiliza.
So kitu ambacho unahitaji ni pesa, si ndio?
Mimi nataka pesa.
Sikiliza mshamba, sikiliza mshamba, mimi usinipigie kelele. Hizo pesa mnazozitaka mimi kwangu hapa hakuna. Sijui unanielewa. Mimi na huyo si unamuita bibi yako, sijui nani yako, maisha yake yalipokuwa huko alikuwa anatuma pesa. Kwa hiyo yeye alikuwa anatumia pesa sungula ama ni nini?
Najua nimekwambia usifanye nibadilishe sura ya kisimpa simpa.
Bwana itadharau. Haya, fanya unachotaka.
Ah, okay.
Nikienda sasa
Afanya anachotaka afu waone.
Ah.
nikileta maneno ya kisimpa simpa sasa hii.
Afanya anachotaka afu waone. Usiniletee umasai mimi hapa.
Ai.
Sawa?
Okay, unajua kitu ambacho anasema yeye anahitaji hizo pesa at least.
Nitakuharibu. Hizo pesa sina bwana, tusipigishane kelele saizi hapa. Anataka pesa gani? Ushanitumia pesa, unajua namba yangu hata ya kunitumia pesa?
Unajua unaonanga tu Maasai.
Unajua namba yangu ya kunitumia pesa?
Unasomanga tu Maasai kwa vitabu.
Nakuuliza kwanza.
Lakini hujai kutana na Maasai live.
Nijibu swali langu. Unajua namba yangu yote? Uliowahi kutuma pesa kwangu?
Namba yako kutambua, hiyo hakuna mali inahusu Maasai hata natambua namba yako nifanyie aje?
Unataka pesa gani?
Ile pesa ile mrembo alikuwa anakutumianga ni bibi ya Maasai.
Ushanitumia pesa?
Sasa hiyo
Ni mrembo ni wewe? Kwa ni wachanganye wote ni warembo ama ni nini?
kwani bibi pesa ya bibi ya Maasai ni pesa ya Maasai. Ama hujui hivyo?
Lakini si Mitcheal mwenyewe alikuwa amesema mmeachana kwa muda mrefu hamuongeleshani.
Hapana, unajua jana nikwambie katika familia kuna kuanga na ile makosano kidogo kama tu maneno ya kawaida.
Alafu mimi simtambui.
Mnaweza kukosana leo, lakini inamaanisha ati mkikosana leo tunaachana na bibi. Hapana, mimi niko hiyo bibi iko na mtoto yangu. Iko na mtoto.
Haya nihusu bro.
Najua ikusa kwanza wewe unajua kulea mtoto.
Haya nihusu. Yaani ya kwako wewe haya nihusu.
Unajua kulea mtoto.
Wewe nakwambia ushapea mtoto wenyewe mwimbo ukajua mambo anakula.
Sasa wewe uende huko sijui ufanye nini utumiwe pesa afu leo eti tu mimi nije kudai pesa inakujaje? Na ushanitumia pesa?
Sina bomoa hii mtu ndiye atoe pesa.
Okay, hiyo haiwezi saidia ndugu yangu.
Ushanitumia pesa?
Unajua mimi kitu ambacho nahitaji yani ni ule utulivu na drama ndio ambacho kitu
Acha ujinga ujue. Acha ujinga ujue.
Wacha na bomoa hii mtu.
Alafu nimekuvumilia upo kwangu napigia kelele, yani huna hata ustaarabu. La oya, sikiliza, ujue mimi nakuheshimu sana ujue mwanangu.
Unajua
ni kweli, lakini unajua
Nakuheshimu sana ujue.
nimetuliza bodi.
ni kweli, lakini unajua pia kitu ni kweli ni kweli bro,
Nimeacha vitu vyangu vingi kufanya chini kwa sababu yako.
Sasa hii mtu
Unaletea takataka mimi ndani kwangu.
ndio kitu ambacho nasema yeye mwenyewe anahitaji yani ukweli usemekane.
Nitawatimua sasa hivi.
Wewe mwenyewe bro, nilipokupigia simu ukaniambia haina tatizo, wewe njoo, hata kama bado yani hatuko kwenye yeye mwenyewe anahitaji hizo pesa.
Sasa inakuwa unaletea ujinga huko. Hizo pesa za wapi? Hizo pesa za wapi? Nishaambia hivi, yeye kama ndo mtu wake walete hizo pencil zote, afu nione kama hizo hela zipo. Mbona unashindwa kutumia akili? Unaniletea lungu mimi ujinga ujinga.
Unataka tutoe kitu na bank statement.
Unazo?
Haiwezi kupatikana.
Unazo?
Inaweza patikana, nikisema napatikana inatolewa.
Aya, njoo nazo afu nikupatie hiyo pesa unayoitaka.
Lakini unajua tuseme,
Ila kwa sasa hivi hamtopata pesa hata sumu.
unajua naweza kuharibu hata hiyo pesa ulitumiwa ikose kukutibu.
Maasai. Okay, kitu ambacho huwa
Ila pesa niliotumiwa yote, utakuwa nafanya nayo matibabu.
Kwanza umemtoa wapi? Umemtoa wapi huyo? Ameacha kuchunga ng'ombe huko alikokuwa analeta usumbufu mjini hapa.
Najua tumekaa naye kwa muda unanitambua, si ndio? So unajuanga venye tunafanyanga ama nifanye venye nilifanya juzi.
Jaribu.
Okay.
Mwache ajaribu.
Okay.
Nilifanya venye nilifanyia ya ng'ombe ingine.
Namwambiaje? Mwache ajaribu afu aone.
Okay, kitu ambacho mimi nahitaji ni maelewano na kitu ambacho mimi nahitaji yani utulivu bro. Unajua pia sababu wakati mwingine unajua kula pesa za mwenyewe na ndio hivyo, lakini
Mwenyewe nani? Mwenyewe nani? Mwenyewe mimi nilitumia, mimi ndo mwenyewe mwenye pesa.
mwanamke mwenyewe
Mimi ndo mwenye pesa, nimetumia pesa zangu mimi. Pesa za mwanamke, mwanamke, mwanamke.
Haya, swali. Haya.
Si haya ni mpumbavu, yeye na familia yake wote wajinga.
Sasa nikuulize, wacha nikuulize swali. Pesa ulitumiwa na huyo mwanamke ama ukutumiwa? Jibu swali.
Nimetumiwa. So watakaje?
Ulitumiwa. Na venye ulikuwa nakula pesa, ulikuwa unajua nakula pesa ya nini?
Ya huyo nilikuwa namtumia na alikuwa ananitumia pesa, ndizo pesa nilizotumia.
Acha amai kwambia kwamba ako na mchumba.
Hajawahi sema kwa sababu alikuwa hajui, yani hajui hata kama ana mwanaume.
Na sasa
Kama wewe kweli mwanaume unamwachaje demu eti anaenda huko afu anatumia watu pesa?
wewe hapo mahali unasimama, wewe unaona kuna ndume hapa kweli? Wewe unaona hapa kuna ndume kweli? Wewe unajua ndume kweli wewe? Huyu anajua ndume kweli?
Okay, sawa.
Huyu anaitwanga ndume gwishi.
ndio umegushi inamaanishaje?
Ndume gwishi yani ile yani ndume suruali. Yani inakaa ndume ni kama ndume kike, yani mtu kama haeleweki.
Kwa nini?
Anakaa kama corona.
Sasa wewe, okay fine, mimi unavyosema hivyo sijui ndume sijui vitu gani. Kilichokufanya wewe leo hii uje kwangu kutafuta hizo pesa ambazo mwanamke kanitumia mimi asikutumie wewe ni kitu gani?
Ile kitu lafanya nakuja kutafuta hiyo pesa sababu ni pesa ya mchumba wangu.
Ya mchumba wako.
Na unajua pesa ya mchumba ni pesa ya mchumba kweli.
Kwa nini huyo mchumba wako hakukutumia wewe alinitumia mimi? Jipe swali mwenyewe na ujijibu.
Mimi hiyo time sikuwa na account number.
Basi huna akili.
Sikuwa na account number.
Huna akili. Naomba wewe sikiza. Huyu mtu wako muondoe.
Jamani, niruhusu tu dakika mbili.
Sawa, fanya hivi, fanya hivi. Hapana.
Mimi nimekuruhusu,
Dakika mbili.
Fanya hivi, fanya hivi.
upo kwangu. Nimekuruhusu, fanya unachotaka.
Okay, fanya hivi. Mimi umesema akikuja na bank statement na kila kitu pesa zake atazipata.
Kwa sababu hakuna.
Ndio nauliza akija nazo utampatia?
Si zile zina uthibitisho uliokamilika. Najua hakuna, ndio maana naambia walete. Hawana.
Okay, bro, fanya hivi. Kitu
Yeye na mtu wake washapoteza, hawana chochote.
Okay, fanya hivi bro. Kitu ambacho mimi nahitaji inafaa tuende tutafute bank statement na kila kitu, alafu tukishatafuta ndo tuje at least akupatie hizo do. Si umesikia amesema mwenyewe?
Ila unajua ile muda nimetembea sana nikitafuta hii gunia. Sasa tena nianze kutembea kwa mabank ati nitolewa bank statement. Si ufanye hivi kuliko kwenda kusema tukuleta bank statement na ati kuleta kithibitisho. Si mimi mwenyewe tu nikabiliana na hii mtu, hiyo pesa itoke. Juu najua mimi nikukinipatia ruhusa nikamatana na hii mtu, najua pesa itatoka.
Fanya basi. Achukue hizo pesa. Achukue, nimekuja nimejileta. Sio paka wewe uruhusu, wewe uruhusu nani?
Tulia.
Najua tu ukilala sahi mara moja hii natandika hii na mtu ana pesa anatoka.
Unaruhusu wewe nani? Unaruhusu wewe nani? Mimi ndo naruhusu hapa kwangu, fanya unachotaka kufanya.
Fanya unachotaka kufanya, nipo kwangu, fanya unachotaka.
Okay, fanya hivi because tumeelewana.
Hizo pesa sina bro. Poteza muda wako.
Tumeelewana hivi. Tumeelewana.
Kama uwezi kufanya kazi zako za kuchunga ng'ombe, ukalinde kwenye mageti ya watu, utafute pesa, ulewa familia zako, sijui kama hata una familia sijui. Tafuta, usinipigishie mimi kelele.
Ile heshima inakuwa na kidogo kwako ni kama inaweza teremka. Sababu mahali umefika hii mtu sini nafanya venye nilifanya juzi.
Okay, sio vizuri bro. Amesema hivi, tuende tukatafute bank statement, tukija nazo mwenyewe atalipa hizo do zote, sawa? I guess that's the best thing we can do. Na I guess Maasai, usipandishe mori ndugu yangu. So the only thing we'll do, tuende tutafute.
Nimemwambia acha afanye. Nimekwambia hivi, acha.
Okay, no. For me, I want everything to be yani in a good way, unaelewa? So mimi nimeamua, okay, Maasai, tafadhali fanya hivi.
Na hii
Tuende tukatafuta hiyo Mitcheal, tukishamtafuta alete hizo bank statement.
mtu iko na kiburi sana.
Yaani kwa sababu pesa ninazo, nina jeuri bro. Mimi Mtanzania nina jeuri. Sijui unanielewa?
Oh, wewe si ya wa kwetu.
Nina jeuri, nina kiburi. Yaani sio mimi nina jeuri bro.
Hii mtu si ya kwetu hii. Hii mtu inaonekana si ya kwetu, si ndio? Wewe siwacha nimalizana na yeye mtu bana. Ai.
Achana naye. Mwache afanye.
Hii mtu hata si ya huku kwetu.
Mwache afanye afu aone.
Hii mtu inaongea aje hii?
Hizi nguo alizovaa atapigia deki damu zake. Mwache afanye. Unaniletea Umasai kwangu?
Huyo naona huyo nabeba juu.
Wewe unaniletea mimi Umasai kwangu? Unaniletea Umasai kwangu?
Nabeba juu nabeba juu na twanga chini.
Unaniletea Umasai kwangu? Oya. Oya nita
Hii mtu nitanyonga hii.
Sikiza. Oya.
Tafadhali.
Sikiza. Toka nje wewe. Wewe takataka tu kwangu. Wewe nenda bwana. Oya wewe sikiliza. Nimekuvumilia ujue.
Siwacha natwanga hii mtu.
Nenda nje.
Tafadhali bro, that's not the way.
Mimi nimekuruhusu unaniletea takataka kwangu.
Sema nifanya taekwondo sasa hii.
Unaniletea takataka kwangu. Nenda nje. Toka nje. Toka.
Hii mtu hii. Nakwambia hii mtu hii nitatwanga hii.
Okay, sikia bro.
Ni mara ya mwisho kuja kwangu.
Okay, listen bro.
Sitaki nikwambie.
Okay, sasa for me, unajua mimi naelewana. Yeye mwenyewe anahitaji pesa. Umesema akikuja na si umesema aje na bank statement tunampatia?
Mimi hizo pesa sina. Nishakwambia hizo pesa sina. Sitaki hata hizo benki zenye statement zenu pumbavu. Toka.
Maasai. Kitu unafaa ufanye unaleta bank statement.
So naenda nileta hizo ma documents. Hii. Na nikileta document na kosa kutoa pesa.
Okay.
Naweza sasa amua kufanya Kenya naweza fanya.
Unaweza enda polisi, tunaweza enda polisi bado tu report. So hata usijali.
Hapana, unajua sisi kwetu hatuwanga ndo hatuende follow sana na mambo na polisi. Kitu kama ni kumalizana tunamalizana na mimi kindume. Anetwange ni mtwange basi hiyo pesa ipotelea mbali.
Okay, sawa. Mimi Maasai nitakwambia vile itakuwa alafu tutapanga, sawa?
Haina shida.
Sawa. Oya, maze, kati tu alafu acha tuongee alafu tuone kuwaje.
Sawa.
Lakini bado mimi nitamtafuta Shaymaster. Shaymaster bwana ana mbwembwe mingi sana, sijui kwa nini lakini ni vizuri pia wakati mwingine bwana, lakini pia mtanisame leo naoma kidogo na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa Aleko mwenyewe bana. Fika kwenye channel yake pia subscribe angalau azidi kupanda juu zaidi. Bye till next time.